Na pia wakati amejificha huku chini ya kitanda aliona flash drive moja hapa juu. Wakati huo mmoja wa hawa wezi ilibidi apige simu na kusema hawajapata chochote. Wengine waliendelea kusafisha kuondoa ushahidi. Na katika kuangalia aliona bastola moja ambayo ipo kwenye hii pochi, kwa hiyo alichukua na kumnyoshea huyu kiongozi wa hawa wezi. Kumbe bwana ilikuwa haina risasi.
Oops.
Basi chap chap akaanza kukimbia huku hao jamaa nao wakimfukuza. Aliingia kwenye hichi chumba na kufunga mlango. Basi chap majambazi nao wakawa wameuvunja huo mlango, lakini kumbe alikuwa amejificha pembeni tu. Akamnyang'anya huyu mmoja bastola yake na kumchukua kama mateka. Basi alimtumia huyu jamaa kama ngao yake. Aliingia kwenye lifti ambayo ilimzuia na risasi nyingi sana za hawa majambazi. Faster lift ilivyoshuka tu aligeuka na kuangalia, hakuwaona. Akabonyeza ile lifti kwenda namba 4, alafu yeye mwenyewe akawa ameshatoka na akaendelea kushuka chini kwa kutumia ngazi. Na Faster aliingia hichi chumba cha store na moja kwa moja akatokea kwenye nguo chafu. Alibadili nguo akaikuta gari ambayo inaoshwa huku chini, akaitumia gari hii hii kutoroka. Na kwa kasi sana alivunja kizuizi hiki, na sauti kubwa iliyotokea hapa iliwashtua polisi na wao wakaanza kumfukuza. Basi alipata ajali ya kuigonga gari ya polisi, na wakati huo huo hawa majambazi nao walikuwa wameshafika. Chap chap alijitahidi kutoka, lakini bahati nzuri alikuwa ameshafika kwenye hii safe house. Alipoingia majambazi nao walikuwa tayari washamuona. Basi chap chap alipoingia humu ndani aliwapigia simu wenzake, na walipoenda kufungua lile begi walikuta almasi nyingi sana ambazo kumbe ndio zilikuwa zinatafutwa na hawa majambazi. Walipoingia kwenye hii safe house hawakumuona, lakini walipogeuka na kuliona dirisha basi wakajua tayari ameshaondoka. Basi walipotaka kuondoka, huyu kiongozi aliona hii simu na alipokuja kusikiliza hakusikia chochote. Kumbe bwana huyu dada alikuwa hajatoka, bali alikuwa amejificha juu hapa. Basi majambazi walipoondoka, chap chap alishuka na kwenda kukutana na wenzie, ambapo alichukua ile flash na kuiweka kwenye kompyuta ili kuweza kujua kama ina siri zozote, lakini automatically ile flash ikaanza kurun program fulani ambayo ilituma anwani yao. Kwa hiyo kwa mara nyingine wakawa wamepatikana tena.
Shit! We have to get out of here.
Filamu hii inaitwa Momentum ya 2015. Unaweza kuiangalia Amazon Prime Video, Apple TV au ka download kwenye digital platform zingine za kudownloadia movie. E bana, Metrixtz hapa.